Hali tete ilishuhudiwa kwenye hospitali hii baada ya vijana wenye hamaki kusababisha uharibifu na kuwavamia madaktari ambao walikuwa wanaendelea na upasuaji hospitalini na vilevile kusababisha uharibifu mkubwa kutokana na kifo cha Brian aliyeuawa kwa risasi kwenye maandamano. Jana, hospitali ilikataa kuuchukua mwili huo bila ripoti ya polisi, na ni hali hiyo hiyo hii leo, kwani hospitali imesema haiwezi kuchukua mwili bila ripoti hiyo muhimu. Mamake marehemu anasema familia yake ililazimika kuchukua mwili wa marehemu ambao ulikuwa unachukuliwa na maafisa wa polisi waliokuwa na njama fiche.
After kushutiwa tulikuwa na hard time na mapolisi juu walikuwa wanataka kubeba hiyo mwili. So ilibidi tuchukue hiyo mwili tutoroke na mwili yenyewe juu walikuwa wanataka kuchukua mwili jana.
Baadaye, familia hiyo ilichukua hatua ya kupeleka mwili huo katika makafani, wafanyakazi wakisusia kuuchukua.
Tulipeleka mwili kwa mochari na mochari wakatuambia waezi mbook juu tuna nini, hatukuwa na hiyo permit. Tukaenda polisi ndio tuchukue permit, wakatuambia wamechoka na wakasema twende nyumbani tukuje kesho saa 2.
Hata hivyo, familia hiyo iliondoka na mpendwa wao na kulala naye nyumbani. Hii ni baada ya familia hiyo kupata kuwa maafisa wa polisi walitaka kujua mwili huo utahifadhiwa wapi. Mapema leo, familia hiyo ilifika katika makafani tofauti wakitaka upasuaji wa maiti kufanyika ili kufahamu sababu ya kifo cha mpendwa wao. Frida Okachi, NTV.